Kila mahali mama yupo ni kauli iliyotawala katika kikao cha kumlaki katibu wa UWT mkoa wa Mara, Mama Zaidani Mwamba. Niripoti kutoka Serengeti Mara, jina langu ni Evenet Emmanuel. Hii leo UWT Serengeti wamemkaribisha na kumpokea katibu wa UWT mkoa. Akizungumza katika kikao hicho, Mama Zaidani Mwamba amehimiza umoja wa jumuiya na kutoa maelekezo kuelekea uchaguzi ujao.
Akina mama moto moto, akina mama moto moto, katibu wetu wa mkoa Zaidani moto moto, CCM oye! Wanawake oye! UWT tunasema hivi, UWT jeshi la mama, UWT mama yuko kazini mitano tena. Vigelegele kwa Mama Samia yake. CCM oye!
Wanawake oye! Jeshi la mama oye! Asante kiongozi wetu, katibu umoja wa wanawake mkoa wetu wa Mara. Asante sekretarieti ya mkoa wa Mara, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Serengeti, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Serengeti, ndugu yetu Mary Kananda, tunatambua uwepo wako sana mkiwa na mwenyekiti wetu wa chama, bila kumsahau mjumbe halmashauri kuu ya mkoa wetu wa Mara, mdau wa Chama cha Mapinduzi, hata kwenye ujenzi wale ambao hamkumuona, aliweza kutushika mkono kwenye ule ujenzi, alileta simenti pale nyumba ilipofika, na ndugu yetu Samayeti Rumambo naye alikuwa ni mdau. CCM oye! Napenda kuishukuru kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya inayenishauri vizuri, ndio maana mnaniona niko hapa na niko vizuri. Bila kuwasahau waheshimiwa madiwani viti maalum wilaya yetu ya Serengeti kwa tarafa zao zote nne. Mungu awabariki sana na tunatambua uwepo wenu nyinyi wote. Leo nimefurahi kabisa kuonana na viongozi wangu wa matawi ambao ni mabosi na wanafanya kazi kubwa sana ndani ya matawi yao ya wilaya ya Serengeti.
CCM oye! Hili ni jeshi la mama. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Utaratibu uliokuwepo kwamba leo utakuwa kwenye ziara yako ya kazi ya kujitambulisha wilaya Serengeti. Tunakukaribisha kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa. Karibu wilaya salama, wilaya yenye utalii. Sisi huwa hatunaga kelele, kwa sababu tukipiga kelele wanyama watakimbia, tutabaki bure. Na leo mimi sitakuwa mzungumzaji mkubwa katika kikao hiki. Mimi napenda kusema kwamba leo tunapokea maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu wa mkoa. Unaona wako na manotebook makubwa makubwa yameshehena mambo pale ya kuweza kutupa maelekezo ili sisi tukaende tukayafanyie kazi, tushuke huko chini ili tuweze kufanya kazi kwa utaratibu, ili tuendelee kuijenga jumuiya yetu ya wanawake pamoja na Chama chetu cha Mapinduzi.
Na sisi uchaguzi huu ndio kipimo kikubwa. Ni lazima tushinde kwa mwaka 2024 vijiji na vitongoji, na wanawake ndio tegemeo letu kubwa. Kwa furaha mliyoionyesha leo, mtanifanya nikalale usingizi nikijua wanawake wapo kwenye matawi, wapo kwenye kata ambao watahakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe, mwenyekiti amesema mmekuwa watu watatu katika kuingiza wanachama wapya. Tatizo kubwa tulilonalo, tunapokwenda kusajili jumuiya tuzione. Nilisema hili sasa, tunalo zoezi ambalo tunakuja sasa kuanzia ngazi ya matawi. Tumeamua sekretariat ya Chama cha Mapinduzi hatutakaa ofisini tena. Tunayo ziara ambayo tutapita kwenu na ratiba itatolewa mapema. Niwaombe kina mama tuchangamkie, tuhakikishe wakina mama wenzetu wote wanasajiliwa kwa mfumo wa elektroniki. Mtakuwa mmefanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na kazi ya Umoja wa Wanawake. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mungu awabariki rafiki zangu wazuri. Nilitamani lini nitakutana na kundi kubwa, jeshi kubwa ambalo tunalitegemea ndani ya wilaya ya Serengeti. Lini? Nikushukuru sana dada yangu Zainab Mwamba kwa namna ambavyo umepanga wewe pamoja na kamati yako tendaji ya mkoa kutembelea wilaya zako na hususan leo kwa wilaya ya Serengeti. Hii inadhihirisha mwenyekiti wa kina mama wilaya pamoja na kamati yake tendaji wanafanya kazi njema njema sana. Mungu awabariki. Lakini wao hawawezi kufanya vizuri zaidi bila kuwa na waheshimiwa madiwani viti maalum. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile Mama Ng'ori hawezi kuwa na raha kiasi hiki bila kuwa na wenye viti wa kata na matawi wa UWT. Leo kwa namna ya kipekee nimeona anaongea, wakati mwingine kama mjamuona vizuri, machozi yanameremeta machoni pake. Mmemheshimisha. Hiyo ndio inaonyesha dhamira ya kumchagueni kwake. Na chama wilaya sisi tunawategemea sana, na kwa mikakati ambayo tunaenda kuiweka kwa ajili ya uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa, tunaanza na kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Akina mama, msije mkasita kujitokeza. Nafasi zile ni zenu na zinawatosha kabisa. Usiogope. Mbona nafasi ulionayo sasa hivi imekufanya sasa umejiamini, sio maana yake? Sasa kwa nini usisogee hapo mbele utuongoze na wewe?
Yohana ni mjumbe wa kamati tendaji mkoa wa Mara UWT. Nimeambatana na viongozi wenzangu na bosi wangu hapa, katibu wetu wa mkoa, katibu wetu bingwa, ambaye hakuwahi kufika wilaya hii ya Serengeti, leo ndo siku yake ya kwanza kufika. Hapo vipi? Au ndo maana mmejitokeza kwa wingi? Ni kawaida yenu eh? Hongereni sana na Mungu awazidishieni.
Mmependeza. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, hawa ndio kina mama wa Serengeti wamependeza.
Hata stendi kuu, mimi katibu wa tawi, wakina mama tuna mbinu nyingi. Kwanza kabisa mimi ni mama mjasiriamali. Pale wamama wajasiriamali wengi sana nimeshawashawishi na wameshanipa kadi zao ninazo hapa, tunatakiwa tuwasajili. Hilo moja. Pili, unapokutana na wale wenzetu tunawaambia jamani, njooni nyumbani kumenoga, huko mtateseka sana. Kwa hiyo msijali, tunaendelea kupambana. Kidumu Chama cha Mapinduzi na tutapata watu wengi.
Asante. Mazuri yanayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Unakutana na mtu unampa maneno matamu, unampa maneno laini, aje anakipenda chama chetu cha Mapinduzi. Nawaaminia, nimewaona, nimewapenda, najua mtafanya kazi. 2024 tunawategemea. 2024 tunawategemea nyinyi kina mama, muwe mstari wa mbele kuchukua fomu za kugombea mwenyekiti wa vitongoji, vijiji na mitaa. Sawa jamani, msijiweke nyuma kwa sababu sasa hivi tushaondoa mfumo dume.
Oye! Serengeti oye! Kina mama oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niwashukuru sana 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 kina mama wa Serengeti kwa mapokezi yenu mazuri kabisa ambayo nadhani watangulizi wangu wamemaliza. Yaani kama tungekuwa tunatoa zawadi basi Serengeti mngekuwa mnaongoza. Mngeongoza kwa mapokezi mazuri, mngeongoza kwa uchangamfu. Unajua sisi wanasiasa tunapenda sana tunapokuja kwenye mikutano kama hii tuwakute wale ambao tunakwenda kuzungumza nao angalau wamechangamka kama kina mama wa Serengeti. Hodi Serengeti. Hodi tena Serengeti. Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya Serengeti, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya Serengeti, naitwa Zaidan binti Abdalla Mwamba. Majina ya kule ng'ambo ya bahari, majina ya kipwani. Kwa hiyo kwa wale tunaotembea tembea, ukikuta majina ya kina Mwamba Mwamba Tabora wako wengi, ndio akina CCM oye. Ndugu zangu, huo ni utambulisho mfupi wa awali, lakini nimekuja kwenu kujitambulisha. Nimekuja kwenu kuwasalimia. Nimekuja kwenu ili niwaone wanawake wa Serengeti. Maanake unajua kusikia ni jambo moja na kuona ni jambo moja. Nimekuja kutembelea wilaya pekee ambayo asilimia kubwa ya eneo lao wanaishi wanyama, asilimia dogo wanaishi binadamu. Kwa hiyo nasikia kuna mchanganyiko wakati na mwingiliano kati ya wanyama na binadamu. CCM oye! Lakini ndiyo makazi yetu Mwenyezi Mungu aliyotujalia. Niwaombe muishi kwa amani na mjisikie mko huru kabisa katika nchi yenu ya Tanzania. Mama zangu, nimefuatana na kamati ya utendaji ya wilaya, nikiamini ya mkoa, nikiamini kwenye wilaya ipo, kwenye kata zipo na kwenye matawi zipo. Kamati ya utendaji ndiyo kamati ya kazi. Sisi wote watatu hapa sio wanasiasa, sisi ni watendaji. Kazi yetu kubwa ni kuja kwenu kuwasalimia na kutoa maelekezo. Tulikuwa na uwezo wa kuja kuwasalimia, tukasema Serengeti hamjambo, basi asanteni kwa elimu.
Lakini ninajua utamaduni wetu wanasiasa. Na leo nimeona mfano kwamba sisi kama sekretarieti tunakwenda na muda. Saa 4 kasorobo mimi niko Serengeti. Nimekuta hata kamati ya utekelezaji ya wilaya haijatimia. Lakini lengo ni kuwaonyesha mfano kwamba sekretarieti ya wilaya, sekretarieti ya kata inatakiwa iende na muda. Sio wazee wazee kama kamati ya utekelezaji mpaka wakusanyike waoge wajipodoe. Sisi hatutaki mapodozi, tunahitaji kazi. CCM oyee! Lengo langu kubwa ilikuwa ni kujua jiografia ya wilaya zangu ziko wapi. Wakati ninamwagiza katibu wa UWT wilaya, njoo haraka sana mkoani, nijue katibu wa Serengeti anatoka umbali gani mpaka kuyafikia makao makuu ya mkoa. Ndio lilikuwa ni lengo. Lakini pia mkoa na wilaya hatuna watu. Watu wako kwenye makata, wako kwenye matawi. Kwa hiyo pia nikasema nije nisalimiane na viongozi wangu wa kwenye kata na matawi. Mimi ninaamini wengi mnakuja Musoma, na Musoma ndipo ilipo makao makuu ya mkoa. Tunaweza tukawa tunaonana kwa njia moja au nyingine, mnaniona tunapita pita huko mtaani tunagongana, lakini hamjui kama ndiye katibu wenu wa mkoa. Niwaombe kina mama, muda utakaotangazwa na serikali kwamba dirisha limefunguliwa kwa ajili ya daftari, twende tukahamasishane, twende tukaombane, twende tukasimamiane kuhakikisha kwamba tunaenda kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura. Ule ndio mtaji wetu. Hatuwezi kukaa majumbani tukasema tutashinda tu. Hakuna ushindi wa aina hiyo. Lazima tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe ili tuweze kushinda. Kamati za malezi kwenye kata, kamati za malezi kwenye matawi, huu ndio muda mwafaka wa kuanza kufanya kazi. Sisi tunasema kuna kipindi cha kuokota kuni na kuna kipindi cha kuota moto. Sasa tunakwenda kuokota kuni ili ikifika mwezi wa 10 tukae chini tuote moto, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshaokota kuni za kutosha, na uchaguzi wa vijiji na vitongoji tumeshinda vizuri. Chama cha Mapinduzi kinaongoza na kinapeperusha bendera. Hiyo ndiyo kazi tunatakiwa kuanza nayo sasa. Zina sababu, maanake tuna roho mbaya za nyoka. Nyoka anakugonga lakini hawezi kukula. CCM oye! Ndivyo tulivyo wanawake. Ninajua huenda nisije tena mpaka muda wa uchaguzi utakapofika, lakini nataka niondoke tayari nikiwa nimeacha salamu huku nyuma kwamba ni jinsi gani tunakwenda kujipanga. Mmesema mwenyekiti amesimama hapa wa wilaya anasema tayari Serengeti mmeshajipanga kuelekea kwenye uchaguzi. Sitegemei kwamba mnaenda kujipanga kwa ajili ya kwenda kupigana madongo wenyewe kwa wenyewe. Na kazi ya kwanza nitakayoifanya sekretarieti za ngazi zote, tuanze kutizamana nani ana roho mbaya kama ya nyoka. Huwezi kumsemea mwanamke mwenzio vizuri, kaa kimya, sio lazima. Unajua kabisa kwamba mwanamke mwenzangu ana mapungufu, tunachukuliana bwana, tunanyang'anyana vipombe si wapi huko, alinikwaa kwenye vikoba kaninyima mkopo. Malizaneni kwenye maeneo husika.